Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ile ya 46 mstari wa 10, Isaya sura 46 mstari wa 10, Biblia imesema yeye Mungu anasema mimi ni Mungu nitangazaye mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama na nitaitenda mambo mapenzi yangu yote. Mungu tabia yake huwa yeye anatangaza mwisho, huwa yeye anatangaza mwisho. Sasa nasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo, mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu au mapenzi yangu yatasimama juu ya fulani, juu ya mtu niliyemuumba, ili alikamilishe kusudi fulani. Mungu anapomuumba mtu, yeye kinachotangulia ni kusudi. Kwa nini? Yani kuna kitu ambacho natakiwa nikikamilishe muda fulani, nyakati fulani, mahali fulani. Ni nani ambaye sasa natakiwa nimtumie? Mungu anaamua sasa, anakudesign, anakuumba ndani ya tumbo la mama yako. Kwa hiyo Mungu huwa anasema, anatangaza mwisho tangu mwanzo, anayahubiri mambo ambayo hayajatendeka bado. Haleluya! Kwa hiyo na shetani naye huwa anatazama mwisho, kwa sababu shetani anaiga utendaji wa Mungu, naye pia huwa anatoa tangazo mwisho wako, anasema ole, nitamsubiri mwisho tu. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi unaona uko salama, unapata pesa, unapata mshahara mzuri, una mafao, kazini kwako unapata promotion, naenda huko na huko. Hata tunahubiri sasa, unaona unapuuza. Hata ukiona mahubiri kama unabadilisha hata chaneli, unaona kana kwamba tunapiga kelele, lakini shetani yeye anakusubiri mwisho kule, anasubiri mwisho, anatangaza mwisho kwamba acha ajione yuko salama, lakini mwisho tutakutana, mwisho tutakutana. Kwa hiyo leo nafundisha ajenda ya shetani juu ya hatima ya mtu.